Simba na Yanga kwanza tunawapongeza na tunawashukuru kwa maana kwamba wamejitoa na kujitolea kutangaza utalii na nchi yetu kupitia slogan ya Visit Tanzania, ingawa very soon tutatoa official slogan ya nchi. Maana hizi visit wapi, visit wapi, nafikiri ipo slogan ya nchi tunaikamilisha efficacy yake, tutatoa taarifa, lakini bado wamefanya jambo jema, na mimi binafsi nilishiriki kwenye uamuzi wa kuwaruhusu watumie hiyo Visit Tanzania. Wakati huo tuko sekta ya michezo, tukashirikiana na sekta ya utalii, tuliwapa kibali. Kwa hiyo sio kwamba wameanza tu kutumia wenyewe, kuna kibali na ruhusa ya serikali. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo. Sasa kupatna kibiashara, yes. Kama timu inafanya vizuri, inapeleka brand yetu kimataifa, kwa nini tusiingie huko? Mtendaji mkuu wa Tanzania Tourism Board, bodi ya utalii, na mkurugenzi wa michezo kwenye Wizara ya Michezo wameanza mazungumzo nafikiri wiki iliyopita ya kuona ushirikiano wa sekta ya utalii na sekta ya michezo, ushirikiano wa kimkakati ambao sasa utaangalia mambo mengi, namna ya kuzitumia timu za taifa na ni timu gani, namna ya kutumia vilabu na ni vilabu gani, lakini wataangalia viwanja, branding ya sekta ya utalii kwenye viwanja, wataliangalia hilo, lakini pia watakwenda hata kwa watu individuals, watu wanafanya vizuri kwenye riadha, kwenye boxing. Kwa hiyo haya yote umeuliza katika muda ambao ni muafaka kabisa, wizara zetu mbili zimeanza mazungumzo. Mwelekeo ujao tutaitangaza zaidi Tanzania kupitia filamu mbalimbali, sababu ni njia, filamu ni platform mojawapo ya kuwafikia watu wengi. Lakini la pili, tumepokea maombi ya kuitangaza Tanzania katika ligi kubwa za soka Ulaya na Marekani, hususan Ulaya na Marekani. Na hii yote imetokana na hamasa ya Royal Tour. Kwa hiyo ligi na mawakala wa ligi mbalimbali kubwa duniani, hususan ligi kuu ya Uingereza, ligi kuu ya Hispania na Marekani wameshaleta ofa zao. Na hii yote ni baada ya kuiona Royal Tour, wanasema we can do much more na ninyi. Sasa sitataja leo timu gani kutoka ligi kuu ya Uingereza tunazungumza nazo. Sitataja leo timu gani tunazungumza nazo kutoka ligi kuu ya Hispania. Sitataja leo kutoka ligi kuu ya Marekani. Lakini Watanzania wafahamu wenzetu wamehamasika, wametuelewa na wameleta pakeji zao, tunazijadili. Ahadi yangu tu ni kwamba siku moja utaiona Tanzania Unforgettable kwenye moja ya ligi kubwa duniani. Makofi basi kidogo. Lakini hivi tunavyozungumza tumepokea maombi kutoka timu za mmoja wa mchezo mkubwa unaokubalika Marekani na duniani, mpira wa kikapu. Kuna timu za NBA zimeleta request zao. Acha soka, tumezoea sana soka, lakini unajua followers wengi, NBA ina followers wengi duniani, si ndio? Nao wameleta request zao. Na katika ligi hii kubwa ya mpira wa kikapu ya Marekani wanataka nasi tushirikiane nao kuitangaza Tanzania na vivutio vingine mbalimbali vya nchi yetu. Sitataja timu hizo za NBA, kwa wale wapenzi wa kikapu fahamuni, na nawaahidi hapa, ipo siku, kama sio leo ni kesho, kama sio mwezi huu ni mwezi ujao, na kama sio mwaka huu ni mwaka ujao, tutatangaza taifa letu kupitia madude makubwa kama haya ma NBA. Hivyo ndio tunaviita viwango vya Royal Tour.